Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi almawjudi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, ama baada ya haya, ndugu zanguni Waislamu, kwanza naihusia nafsi yangu na kuwahusieni ninyi mnaonisikiliza. Alhamdulillah, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuamka asubuhi ya leo na kuiona jua kama desturi yetu. Alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, yule Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuumba sisi binadamu na kutufanya tukayajua yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Usia wangu mimi wa leo ni kuhusu ibada, ni kuhusu ibada, na wahusieni ndugu zanguni, tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kusudio kubwa alilotuletea nalo hapa duniani sisi wanaadamu ni kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu na si vinginevyo. Kwa hakika ndugu zangu, mimi ninachokifahamu na hata ninyi pia mnatakiwa muweke akilini hili kwamba ipo siku tutaondoka katika hii dunia kama tulivyokuja, na ipo siku tutaondoka katika hii dunia. Kikubwa zaidi, tukithirishe sana kufanya ibada. Ibada ndiyo lango kuu la kuweza kufika vyema mbele ya Mwenyezi Mungu, na kikubwa tukithirishe sana kutoa sadaka, kwani sadaka ndizo zitakazotufanya kusafisha mambo yetu, na sadaka ndizo tutakazozikuta mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ametuambia katika aya moja. Ndugu zanguni, nataka niwakumbushe hii aya tusije tukaisahau, katika kitabu takatifu Qur'ani Karimu, Suratul Yasin aya ya 22. Tuisomeni hii na tuiweke makini katika vichwa vyetu. Mwenyezi Mungu amesema, wamali ala abudu alladhi fatarani wa ilaihi turjaun. Fasiri yake inasema wamali ala abudu alladhi fatarani, tuna nini sisi mbele ya Mwenyezi Mungu tusiyomwabudu yeye Mwenyezi Mungu? Tuna nini sisi mbele ya Mwenyezi Mungu? Wa ilaihi turjaun, hakika kwake tutarejea. Hapa aliposema wa ilaihi turjaun, hakika kwake tutarejea. Lazima tujitafakari tokea tuwe wadogo, tuanze kupata akili mpaka leo ni watu wazima. Ni wangapi ambao Mwenyezi Mungu ameshawachukua? Sisi bado Mwenyezi Mungu ametuachia neema hii ya kupumua. Basi lazima mfahamu kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu bado anahitaji tuvifanye katika hii dunia, basi tunatakiwa tuvifanye, na tutakapovimaliza basi Mwenyezi Mungu atatuchukua. Vile vyote tutakavyoviacha katika hii dunia, vile si vya kwetu. Vya kwetu ni vile tutakavyovitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutoa sadaka, zile tutazikuta, kwa ajili ya kufanya mambo mema, yale tutayakuta, kwa ajili ya kupatanisha watu, yale tutayakuta, kwa ajili ya kuongea maneno mazuri, yale tutayakuta, tuwatendee wema wazazi wetu, hayo tutayakuta, tufanye mambo mema ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha.
Na yale aliyotukataza basi tuyaache. Ndugu zanguni Waislamu, mimi siwezi kuongea maneno mengi, ila leo nimekuja na hii aya moja tu ya Suratul Yasin ambayo inasema wama liya ala abudu ladhi fatwarani wa ilaihi turjaun. Tuna nini sisi mbele ya Mwenyezi Mungu tusiyomwabudu? Tufanyeni ibada kwa wingi, tukithirishe mazuri kwa wingi, hakika kwake ipo siku tutarejea. Nikimaliza kusema hilo, niseme tu wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.